Sawa, karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania, kila siku na kila wakati. Hivi unakumbuka kipindi kile ambacho mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Dr. Mshindo Msolla alivyosafiri kwenda pande za Rwanda, au umesahau? Na alikwenda kule na alifanya mazungumzo na baadhi ya wadau wa soka akiwemo klabu ya Rayon Sports nafikiri, ambao walifanya naye mazungumzo ama walifanya mazungumzo kwa ajili ya kuweza kutengeneza academy ama kutengeneza vipaji na kuvikuza, alafu baadaye watakuwa wakishirikiana kama kuna mmoja atahitaji, kwa maana ya Yanga wakimuhitaji basi watamchukua, ama Rayon Sports wakimuhitaji basi watamchukua. Sasa jina la beki kutoka katika kikosi cha Rayon Sports namzungumzia Eric Rutanga, ambaye jina lake pia lilitajwa sana katika wakati wa usajili, lakini hakufanikiwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga kwenye dirisha kubwa lile la msimu huu wakati ulivyokuwa umeanza. Sasa taarifa nilizonazo ni kwamba GSM tayari wamehakikisha kwamba wanainasa saini ya nyota huyo kutokea pale nchini Rwanda. Nikukaribisha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambia asante na heshima kubwa sana kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo na umeendelea kuwa pamoja na mimi kila siku na kila wakati. Wacha nikufahamishe kila ambacho kipo kwa hivi sasa, na kubwa ni kuhusiana na dirisha kubwa la usajili ambalo linaelekea kwenda kufunguliwa na majina mengi ama wachezaji wengi Yanga wamekuwa wakihusishwa nao kuweza kuwasajili ama kuweza kujiunga na timu hiyo. Wamefanikiwa kuweza kumnasa beki mahiri ambaye anatajwa wa upande wa kushoto, ambaye pia ni hitaji la mwalimu mwenye uwezo wa kuweza kupanda na kushuka pia, na ni mtengenezaji mzuri zaidi wa cross, lakini pia amekuwa na kiwango kizuri ama amekuwa kwenye kiwango bora zaidi katika kikosi chake kwa hivi sasa. Na pia GSM ndiyo ambayo inatajwa kwamba inafanikisha mpango huo mzima wa kuhakikisha kwamba Eric Rutanga basi anatua katika kikosi cha Yanga. Beki huyo ni anayekipiga katika kikosi cha Rayon Sports ya pale nchini Rwanda, ambaye meneja wake ndiye ambaye alimleta kocha mkuu wa timu ya Yanga, namzungumzia Lucky ML. Kwa hiyo kama aliweza kuweza kumleta Lucky ML, maana yake ni kwamba kuna uwezekano pia Eric Rutanga naye akaweza kutua katika kikosi hicho. Mbali na uwezo wake, Rutanga pia anayafahamu vyema majukumu yake ya msingi kukaba, lakini ikiwa hapitiki kiurahisi, lakini pia kama ambavyo akiwa na kasi ambavyo anakuwa anacheza, ambayo huwa inamwezesha pia kuweza kupanda na kuweza kusaidia timu kutengeneza mashambulizi pale ambapo wanakuwa wanashambulia, lakini pale ambapo timu inakuwa inashambuliwa basi yeye ni rahisi sana au amekuwa ni mwepesi wa kuweza kurudi katika eneo lake ama katika majukumu yake. Sasa kutokana na uwezo wake huo, beki huyo ni miongoni mwa wanaounda kikosi cha timu ya taifa ya pale nchini Rwanda, na yeye pamoja na wakali wengine kama Meddie Kagere, Haruna Niyonzima na Patrick Siboma na PS Machine. Lakini Yanga imeamua kuweza kumtoa mchezaji huyo ili kuimarisha zaidi safu yao ya ulinzi, huku ikitarajiwa kuweza kusaidiana na Kiraka Jafari Mohamed ambaye amefanya vizuri kwa msimu huu na kazi nzuri mno ambayo ameweza kuweza kuionyesha katika nafasi hiyo, japo alisajiliwa yeye ni kiungo mshambuliaji, ila alibadilishwa baadaye majukumu na kuweza kuchezeshwa katika eneo la beki wa kushoto. Mmoja wa mabosi wa Yanga ambaye amenukuliwa na kusema kuwa tayari GSM ameshakamilisha kila kitu juu ya usajili, na hii ni kwa mujibu wa gazeti la Bingwa kwamba mchezaji huyo amekamilisha usajili ama amekaribia kuweza kutwaliwa na mabingwa hao wa Yanga, na wanachokisubiria kwa sasa hivi ni ligi kuweza kumalizika ili kuweza kutia saini atakapokuja hapa nyumbani nchini Tanzania. Na nukuu hapa anasema GSM amefanya kazi nzuri ya kuweza kumalizana na Eric, kukizingatia msimu uliopita tulimtaka lakini tulibanwa na mkataba wake. Tunaamini atatusaidia sana kwa kushirikiana na watu wengine watakaokuja. Alisikika ama amenukuliwa mtoa taarifa huyo kupitia katika chanzo hicho. Lakini pia beki huyo baada ya kuweza kutafutwa alithibitisha kama ukweli uliopo na kinachozungumzwa kuhusiana naye kuweza kujiunga na Yanga na kumalizana nao, ambapo amekiri hilo na kusisitiza kuna uwezekano wa 70% kutua Jangwani, kwani taarifa alizopewa na wakala wake ambaye yupo Afrika ya Kusini. Na nukuu hapa anasema, ni kweli wakala wangu kanithibitishia hilo, lakini tunasubiri mambo yawekwe sawa. Nina imani nitakuja kwani ndio ndoto yangu kubwa kuweza kucheza Yanga. Nikifanikiwa kuja itakuwa faraja kubwa kwangu, kwani nitaiona Tanzania kama nyumbani, kwa kuwa ndugu zangu wapo huko, Haruna Niyonzima, Siboma na Meddie Kagere, lakini kubwa zaidi ni kupiga kazi. Alinukuliwa Eric Rutanga kuhusiana na yeye kutua katika kikosi cha Yanga ama kusajiliwa na mabingwa hao wa kihistoria kuweza kuitumikia msimu ujao. Sasa Luc Eymael ndiye ambaye anapendekeza ama ripoti yake ndiyo ambayo inafuatwa na mabosi wa Yanga ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasajili nyota tofauti tofauti ambao watakuja kuweza kuisaidia timu hiyo ama kuweza kuwasaidia Yanga kwa kifupi. Eymael anasema kwamba kama akipata nafasi pengine ya kuweza kuwa na mchezaji kama huyo, anasema itakuwa ni nzuri, na anasema kwamba beki huyo ni mzuri, lakini inafahamika kuwa kocha huyo alishawahi kuweza kuweka wazi kuwa anatarajia kuwa na wachezaji wawili kutoka Rwanda, na tayari inaelezwa kwamba Ali Niyonzima pia ambaye anatajwa pia kuweza kutoa Jangwani tayari na yeye mambo yanaelekea kuwa mazuri zaidi. Yanga ina jidhatiti kuweza kuhakikisha kwamba itakuwa na kikosi imara zaidi kwa ajili ya msimu ujao ama kwa ajili ya mapambano ya msimu wa 2021 na kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri ama kila kitu kinaenda vizuri zaidi. Ikumbukwe nimekukumbusha kwamba msimu wa mwaka huu wakati ulivyokuwa umeanza, maanake dirisha kubwa la usajili ilikuwa ni Eric Rutanga, na kipindi kile ndicho ambacho Dr. Mshindo Msola pia alionekana pande za Rwanda. Kwa hiyo Msola kuonekana Rwanda pia ikaunganishwa na matukio haya kwamba huenda Dr. Mshindo Msola ameenda kule kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo ya kuweza kumshawishi nyota huyo ama beki huyo kuweza kujiunga na Yanga. Kwa hiyo walishindwa kuweza kumchukua, na sababu ambazo zinaelezwa ni kwamba mkataba wa Eric Rutanga kidogo ulikuwa na mbana, hivyo haikuwa rahisi yeye kuweza kuondoka katika kikosi hicho. Maana ni kwamba hivi sasa masharti ya mkataba wake huenda unamalizika ama masharti ya mkataba yamepungua kidogo, na inaruhusu kuweza kufanya mazungumzo ama mkataba wake pia umesalia chini ya miezi 6. Kwa hiyo mchezaji anaruhusiwa kuweza kufanya mazungumzo na timu nyingine yoyote ambayo itakuwa inahitaji huduma yake. Mwenyewe anakiri na kusema kwamba 70% iko wazi kwamba huenda akatua katika kikosi hicho cha Jangwani, na kama ambavyo ameelezwa na wakala wake ama kama ambavyo alipenyezewa pia taarifa na wakala wake kuhusiana na dili hilo la kuweza kujiunga na Yanga, na mwenyewe amesema kwamba atafurahia kama atatua hapa kwenye ardhi ya Tanzania kwa sababu ataungana na ndugu zake wengine kama kina Niyonzima, Meddie Kagere, lakini Patrick Siboma ambao wako hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini dili hili linashawishika zaidi, linafanyika kwa ukubwa zaidi kwa sababu pia inaelezwa kwamba huyo wakala ambaye amempenyezea taarifa hizo na kumhakikishia kwamba kwa asilimia hizo ndiyo wakala ambaye alimleta kocha mkuu wa kikosi cha Yanga wa hivi sasa, namzungumzia Mbelgiji Luki Emel. Kwa hiyo huenda ikawa pia rahisi zaidi kuweza kumshawishi nyota huyo kuweza kujiunga na Yanga, Eric Rutanga. Tusubirie dirisha la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa, lakini kwa hivi sasa ni tetesi juu ya nyota hao ambao wanahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga, ila mambo yatakuwa wazi zaidi dirisha la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa, huku GSM wadhamini wa Yanga pia ambao wamekuwa wakitajwa kuwa karibu na timu hiyo, wakitajwa pia kuendelea kuhusika kufanya mambo mazuri ikiwemo swala zima la usajili na kuweza kuona ni kina nani ambao wanaweza kuweza kutua katika kikosi hicho cha Jangwani. Kwa jinsi ambavyo unaona na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa, unafikiri usajili upi utakuwa ni bora zaidi kama Yanga wataamua kuweza kufanya, ama kama kweli nyota hao ambao wamekuwa wakitajwa, unafikiri kwako ni yupi ama nani anastahili kuweza kutua pale mitaa ya Twiga na Jangwani? Iandike maoni yako, halafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi, lakini wacha nikukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe. Niishie hapo au kuna kingine? Kingine unaweza kunicheki kwenye Twitter pamoja na Instagram. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili.
Wape salamu.